Anaongelea umiliki wa hisa za IPTL na namna zilivyohamishwa kwenda PAP. Anaelezea kuhusu utaifishaji wa mitambo kwenye ukurasa wake wa kwanza wa ripoti. Anaelezea kwenye ukurasa wake wa 7 wa ripoti namna ambavyo mgogoro wa wanahisa wa IPTL uliamuliwa na mahakama. Dhana zote hizi, Mheshimiwa Spika, ukiisoma taarifa ya CAG kwa undani wake, kwa umakini na ukapitia na vielelezo, hizi dhana zote anazozieleza Profesa Muhongo ni uongo mtupu. It's nothing but lies. Hakuna chochote anachokieleza katika dhana hizi chache ambazo nimeamua kugusia. Na hii inadhihirisha uzoefu wa kusema uongo wa profesa huyu. Mara ya kwanza ulikuja hapa ukamuonya, ukampa onyo kali kutokea kwenye kamati yako ya maadili. Alikuwa amesema uongo, amedanganya bunge kwamba kamati ya nishati na madini imepewa rushwa, imefanya nini, tukaihukumu kamati, wewe mwenyewe ukakimbilia ukaivunja kamati. Mwisho wa siku kamati yako ya maadili ikasema walikuwa wanajitetea tu ili kupitisha bajeti yao. Alisema uongo yeye pamoja na katibu mkuu wake. Na hapa tena kwenye bunge lile la bajeti akizungumza swala la IPTL, tumemkoti kwenye Hansard, alisema pia uongo kwamba IPTL kwa 100% ilikuwa escrow account kwa 100% ilikuwa ni mali ya private entities. Wapi mambo haya? Alisema uongo tena. Na leo tena jana sasa hapa anasoma tena taarifa yake, anasema uongo pia. Mimi binafsi sijawahi kuona profesa muongo kama huyu Profesa Muhongo. Sijawahi. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona profesa muongo kama Profesa Muhongo. Kweli kabisa. Kwa nini mtu anakuwa anarudia rudia kusema uongo kwenye mambo mazito kama haya ambayo anaweza akatikisa nchi yetu? Anakuwa na nia gani? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, kampuni ya Mecma imeuza hisa zake Pipelink. Pipelink haijulikani, na hata kwenye taarifa za BRELA Pipelink is nowhere, haipo. Hisa zimetoka moja kwa moja kutoka Mecma zikaenda PAP. Katikati ya Pipelink hayupo. Pipelink.